Mimi naitwa Zena Hashim Amiri kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania kama mkuza mitaala. Tuko hapa kwenye banda letu katika kuadhimisha sikukuu ya wanawake, siku ya wanawake duniani. Pamoja na hayo, tupo hapa kuonyesha vitabu mbalimbali vinavyoandaliwa na taasisi hii. Lakini maboresho makubwa yamefanyika katika mitaala, ambapo mtaala wetu sasa hivi tunasema elimu ni nyumbufu, a flexible education system. Labda niwapeleke muweze kuona maana ya elimu nyumbufu maana yake ni nini. Naomba tujiunge tuwe pamoja. Ukijaribu kuona hapa, huu ndio muundo wa elimu sasa hivi kutokana na mtaala ulioboreshwa. Sisi Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo tunahusika na swala la mitaala, tunategemea mwanafunzi ataanza akiwa na miaka 3 hadi 4. Anaweza hapa kusoma miaka 2, nategemea alianza na miaka 3 au 4, atasoma kwa miaka 2. Lakini baada ya hapo, hii ni kupata malezi, elimu ya malezi na makuzi. Lakini baada ya hapo, akiwa na miaka 5 sasa ataenda kusoma elimu ya awali ambayo atasoma kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya hapo atajiunga na elimu ya msingi ambayo ni miaka 6 kwa sasa hivi, ndio pamoja na boresho tulilofanya, ambapo tunategemea atasoma darasa la kwanza na la pili, ambapo katika eneo hilo stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu ndio zimetiliwa mkazo ili mtoto aweze kuwa na msingi. Baada ya hapo anaendelea na masomo kawaida darasa la 3 hadi la 6. Tunategemea sasa ule unyumbufu niliousema unaanzia hapa, ambapo kuna wanafunzi ambao wataelekea kwenye elimu ya amali ambayo ni maana yake ni vocational education, elimu ya amali ambayo ina mambo ya ufundi zaidi, ujuzi mbalimbali pale watasoma kwa vitendo. Lakini mkondo mwingine itakuwa ni elimu ya jumla, general education, ambapo wanafunzi nao watafanya miaka 4. Lakini eneo ambalo tumeboresha pia ni kwamba vijana wetu watasoma lazima darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, ni elimu lazima, compulsory education lazima. Baada ya hapo sasa kijana huyu mwanafunzi ambaye ameenda kwenye amali hapa atasoma miaka 4, atasoma masomo 4 yaliyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, alafu atasoma na masomo yake mengine kulingana na fani aliyoamua kujiunga. Baada ya hapo lakini atafanya mtihani wa NECTA, baraza la mitihani, pamoja na mtihani ambao utaandaliwa na VETA. Kwa hiyo atakuwa na vyeti viwili, ambapo kimoja kitamruhusu pia anaweza kujiunga na kidato cha 5 kwenye mkondo wa jumla, kwa kuwa atakuwa na yale masomo 4. Wakati huo huo akiendelea na amali ataenda kusoma miaka 3, ambapo hapo tunategemea atapata level ya juu ambayo kama diploma, hapo atakuwa amepata. Lakini tukiangalia hapa alipomaliza form 4, maajabu ni kwamba kijana wetu huyu tayari anaweza akajiajiri kwa sababu ana cheti chake tayari, anaweza akajiajiri au akaajiriwa. Kwa hiyo tunasema anaelekea kwenye maisha ya kazi. Ana cheti chake kile chenye cha ujuzi na cheti cha taaluma. Lakini anaweza akafika hapa akaona hapa bado sijapata vizuri elimu yangu. Huu mshale wenye dot dot unamrudisha kuja kusoma tena hapa kwa miaka yake 3. Akimaliza anaweza akasonga mbele kwenda kwenye elimu ya amali ya juu, kwa sababu hii ilikuwa ni elimu ya amali sanifu. Sasa akienda mbele anakutana na elimu ya amali ya juu ambapo inaitwa Technical Higher Education, atapewa cheti na NACTVET kwa miaka yake 3 akiwa na umri wa miaka 19. Kwa hiyo anaweza akaamua akaja kuajiriwa au kujiajiri, tunasema maisha ya kazi. Lakini kijana wetu huyu hapa ambaye tunategemea atakuwa mzuri sana, anaweza akaamua kwenda chuo kikuu sasa, akakutana na wenzake waliokuwa wamesoma kwa mkondo wa jumla, anakutana nao hapa. Tunategemea huyu kijana atakuwa mzuri sana kwa sababu amefanya kwa vitendo zaidi na ameenda akajiajiri akatoka, kwa anajua changamoto mbalimbali namna kuzifanyia kazi. Akija huku anaweka mambo yake sawa, anaenda tena kwenye maisha. Kwa hiyo tunategemea atakuwa ni mtu mzuri, anaweza akajiajiri. Tunategemea tajiri wengi ambao watapita sehemu mbalimbali. Ndio maana tunasema mkondo wetu ni nini? Ni nyumbufu sasa hivi. Huyu wa kawaida elimu atasoma form 1 mpaka form 4 kama nilivyoeleza, akiwa na miaka 12 hadi 15, miaka 4. Masomo yake anayosoma hapa ni masomo ya msingi lazima, masomo 6 tutayaona baadaye kidogo.
Na kile ambacho atakuwa ameamua. Lakini ataenda hivyo hivyo mpaka kidato cha tano na cha sita, atamaliza, ataenda chuo kikuu au ana uwezo wa kwenda kwenye maisha ya kazi. Lakini huyu wa form 4 hapa bado anatofautiana na huyu ambaye anaweza kwenda kwenye maisha ya kazi. Huyu hakuna mshale unaompeleka moja kwa moja, lakini bado elimu inayotolewa sasa hivi pia anaweza akatatua changamoto mbalimbali za maisha, pia anaweza akapata kujiajiri kwa namna fulani, kwa sababu masomo yanafundishwa kwa ajili ya kazi. Taasisi tunasema elimu ni kazi. Tukimaliza, lakini huyu pia huyu wa elimu ya jumla pia kumbe ana nafasi pia, akaona nilienda huku akagundua hapana, labda nilipotea, mimi nataka kwenda kwenye amali, anaruhusiwa. Huu mshale unampeleka hapa, anaweza kwenda pale pia. Akishafika hapo sasa, na yeye sasa kwa mshale huu anaweza akaenda kwenye kazi au akasonga mbele, baadaye anaweza akaamua vinginevyo. Mnaona? Na huyu hapa anaweza akatoka hapa, badala ya kwenda huku akaamua kwenda chuo kikuu hapa. Kwa hiyo ndio maana tunasema mtaala wetu ni nini? Ni nyumbufu.
Bado jamii ina ile perception kwamba umetoka form 4 ukaenda VETA ni kwamba umeenda baada ya kushindwa, baada ya kufeli general education ndo unaenda VETA. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnatoa hizo dhana na fikra potofu ambazo jamii yetu bado iko nazo?
Asante sana, swali zuri. Ni kweli hapo bado kuna changamoto, ni kwamba jamii, wazazi wakiwemo, watu wote kwa ujumla, tuna ile dhana kwamba mwanafunzi au kijana anaenda kwenye masomo haya ya amali au tunaweza kusema kwa kifupi ufundi, tunaamini kwamba ni yule mtu ambaye labda ameshindwa na ana uwezo mdogo, lakini mabadiliko makubwa yanakuja. Ni kwamba sasa hivi shule hizi ambazo zinatoa elimu ya ufundi watapelekwa wanafunzi waliofanya vizuri vizuri kabisa division 1 2 au aliyefaulu darasa la sita hapa anauelewa mzuri, atapata nafasi ya kwenda huku, ataenda wanafunzi ambao wanauelewa mzuri kabisa. Kwa hiyo tunataka kueleza jamii kwamba si kweli, kwamba si sahihi kabisa kwamba mtoto anayekuja kwenye amali ni yule ambaye hafanyi vizuri. Watoto hawa watakuwa wanafanya vizuri na nafasi zake ni chache sana. Tuna shule 96 Tanzania za sekondari, lakini shule 28 tu ndio ambazo zimekuwa na miundombinu ambayo inaweza kuanzisha masomo ya amali. Kwa hiyo kijana wako akichaguliwa kwenye eneo hili ni kwamba ufurahi, ana bahati kwenda kwenye eneo hili kwa sababu serikali imewekeza, vifaa vipo, walimu wapo wa kutosha. Tutakuwa na taifa ambalo watoto watajiajiri au kuajiriwa kwa urahisi kuliko mtoto kumaliza alafu anakuwa hapati ajira kwa urahisi au anaajiriwa alafu hatoshelezi kwenye ajira aliyoipata. Kwa hiyo ndio tunaomba sana wazazi waelewe hilo, jamii zima, walimu hasa watusaidie sana kutoa hiyo elimu kwa jamii kwa ujumla. Lakini kuna eneo ambalo nilisema elimu ya jumla, huyu mwanafunzi labda tukihamia hapa, tuna mikondo, tuna mchepuo mkondo wa jumla. Hapa tuna mikondo 11, hiyo michepuo 11, ambapo maboresho tuliyoyafanya pia, mwanafunzi yule aliyekuja kujiunga kidato cha kwanza atachagua mkondo anaotaka yeye, mchepuo anaotaka yeye. Kwa mfano hapa tu ipo 11, tunaweza kuona sayansi, kilimo, michezo, tehama, biashara, chakula na lishe, music, sayansi ya jamii, sanaa, ushoni na lugha. Kwa hiyo unakuta hapa kijana wetu yule anayeingia kidato cha kwanza atachagua mwenyewe utashi wake uko wapi. Lakini tunaamini baada tunaweza kusema ni kijana mdogo ambaye labda unaona kwamba hana utambuzi. Hapana, vijana siku hizi wanakutana na mambo mengi, wana interact na vitu vingi kupitia tehama. Kwa hiyo unakuta wanajua kitu kizuri na kibaya. Kwa hiyo kijana ukimhoji atakueleza mimi nataka niwe mfugaji. Kwa hiyo unajua huyu anataka kilimo. Mimi nataka niwe kama labda Samatta, unajua huyu anataka michezo. Mimi nataka niwe naigiza, unajua huyu nampeleka kwenye sanaa. Mimi nataka niwe designer mzuri wa nguo, unajua anataka ushoni. Mimi nataka niwe na wasiliano, no, hivyo. Yani kuna mtoto lazima kuna kitu chake anakipenda. Lakini pia wazazi watashirikishwa kwenye eneo hilo, anaweza akamshauri kijana wake. Lakini pia mtoto akipenda, tutamshawishi mzazi vigezo ambavyo kama mtoto anafikia aweze kwenda kwenye eneo hilo. Lakini pia walimu Watakaofundisha kidato cha kwanza wameshapewa mafunzo Tanzania nzima, walimu wote wanaofundisha kidato cha kwanza wameshapewa elimu namna ya kutekeleza mtaala ulioboreshwa, lakini namna ya kusaidia Taasisi ya Elimu Tanzania kueleza wazazi, kueleza wanafunzi namna ya kuchagua na kipi aende wapi aelekee ili aweze kutimiza ndoto zake. Kwa walimu wako vizuri, wamepewa elimu vizuri sana, tunaamini watawaelekeza wanafunzi. Lakini mwanafunzi huyo anatakiwa atakuwa na masomo ya msingi ambayo ni masomo 6 yako hapo kama yanavyoonekana: hisabati, Kiswahili, Kiingereza, elimu ya biashara, jiografia, historia ya Tanzania na maadili. Hayo ni masomo ya msingi ambayo wanafunzi wote wa kidato cha kwanza lazima watachukua masomo 6, akijumlisha na masomo kulingana na uchaguzi wake, amechagua mchepuo upi. Masomo atakayoongeza ni 2 hadi 4, kwamba atakuwa na masomo 8 hadi 10, lakini chini ni 8, juu kabisa ni 10 kulingana na uwezo wa kijana wetu. Kwa hiyo masomo ukiangalia hapa ni kweli hesabu, kitu chochote lazima hesabu. Kiswahili ni lugha yetu, lazima afahamu. Kiingereza tumeweka tuweze kuwasiliana na nchi zingine. Elimu ya biashara, somo lolote liwe biashara, chochote anachokisoma kitabadilishwa kwenda kuwa ni biashara, atafanya biashara. Jiografia ajue, mazingira ajue, anaelekea wapi ajue, jiografia ikoje ya Tanzania, ya Afrika na dunia kwa ujumla. Lakini tumeweka historia ya Tanzania na maadili ambayo ni msingi mzuri. Tumesema maadili yamekuwa katika hali ya mashaka. Kwa hiyo tumeona ni vema pawe na historia ya Tanzania na maadili, aijue Tanzania yake historia na ajue maadili ili aweze kutoka kijana mwenye weledi, kijana anajua taaluma yake lakini mwenye nidhamu, ili mambo yaweze kwenda, hata akiajiriwa anakuwa na nidhamu. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunaamini Tanzania tutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika elimu.
Kwenye haya masomo 6, mtu tumesema akiopti huku walau yawe 8.
Ndiyo.
Ikatokea mtu amechagua zaidi ya masomo 6 huku kachagua 4 hivyo na kuendelea. Siku ya mwisho ya kufanya mtihani, atafanyia mtihani masomo yote, na kama atafanyia masomo yote, utofauti pointi zinahesabiwa sawa na yule aliyechagua masomo 6, yeye anakuwa juu zaidi, au na kiwango chenu ambacho ni lazima tuwe na masomo 8, hayo ukiyachukua ni ya ziada.
Ni sawa kabisa, ni kwamba kama amechukua masomo 6 ya kawaida compulsory, akaongeza masomo yake 3 mfano au 4 kulingana na uwezo wa mwanafunzi. Hata hapo nyuma ulikuwa mtoto anasoma masomo 10, lakini alikuwa anahesabiwa kulingana na vigezo vilivyowekwa. Kama 7 ndio anaingia kwenye kutathmini kiwango chake alichopata ili aweze kusonga mbele. Kama atakuwa 7 ni sahihi, yale mengine yatakuwa amesoma lakini hakusonga nao mbele, lakini tunaamini atakuwa amepata elimu kwenye eneo hilo. Na mwingine sio lazima akimaliza form 4 akienda kidato cha 5 tunakuwa na masomo 3, lakini amesoma masomo mengi. Yale pia ni elimu kwake, ni ujuzi anao ili aweze kujikimu katika maisha. Mwingine anaweza akasoma sayansi lakini akaamua kuchukua labda amechagua music, ana udaktari wake ni amependa ile kitu, anajua huko mbele itamsaidia nini, kwa anakuta ana malengo yake. Kwa hiyo itachukuliwa, atahesabiwa, atapata marks zake kulingana na vigezo vitakavyowekwa. Lakini yale masomo mengine pia sio lazima kila somo lihesabiwe, lakini cha msingi ni mtoto kujenga ujuzi katika nyanja tofauti ili aweze kuendana na mabadiliko yaliyopo sasa hivi ya kiuchumi na kisiasa na kijamii. Lakini tumepunguza yasiwe mengi sana ili asome vitu vichache lakini ambavyo anavimudu. Yeah.
Maboresho haya kimsingi yametokana na kitu gani? Ni kuona kwamba tuna watu wengi ambao tunawazalisha lakini tunakosa wataalam wa kwenye maeneo husika, au kuna sababu nyingine ambazo kama taasisi lakini pia chini ya Wizara ya Elimu mmeona ni kitu ambacho mnaweza mkaja nacho ili kuweza kuleta mabadiliko kwenye elimu?
Kwa ujumla katika mitaala kila baada ya mzunguko, kwa mfano kidato cha kwanza mpaka cha 4, ule mtaala ukifika kidato cha 4 baadaye tunafanya maboresho. Yaani kikawaida natakiwa kila baada ya mzunguko tunaangalia kuna sehemu labda ilikuwa na tatizo kidogo tunaboresha. Kiutaratibu ni hivyo. Lakini tukiachana na hilo, bado rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa agizo tarehe 6 mwezi wa Mwezi wa 11 akiwa anahutubia wa viongozi katika Wizara ya Elimu, akasema elimu yetu kuna haja ya kutazamwa upya, kufanya maboresho. Akatoa tena agizo hilo tarehe 22 mwezi wa 11 tena 21 akawa anaagiza bado kwamba bado anaona tufanye maboresho. Kwa hiyo kutokana na utaratibu wetu, lakini pia tukachukua mawazo ya kiongozi mkuu wa taifa. Baada ya hapo, baada ya mawazo yake hayo, ambapo lengo lake kubwa alisema watoto waweze kuajiriwa, kujiajiri pale ambapo hawajasonga mbele zaidi, waweze kutumia fursa zilizoko katika nchi yetu, waweze kujikwamua kuliko mtoto anamaliza alafu inakuwa vigumu, labda kwenye ajira hajakaa sawa sawa, akaona kama kuna mahali kuna shida. Kwa hiyo baada ya hapo tulifanya utafiti, tulichukua maoni kwa watu mbalimbali, tulichukua kwa watu mbalimbali maoni ambayo yale maoni Tanzania nzima tulishirikisha waajiri, tulishirikisha wazazi, watu wa kwenye madhehebu ya dini, yani jamii yote ya Tanzania kulikuwa na wawakilishi. Tulisoma machapisho mbalimbali, tuangalia nchi mbalimbali za Afrika, duniani kwa ujumla, tukaiga yale mambo ambayo tunaona tunaweza tukayaweka kwetu, lakini tukaangalia na mila na desturi zetu. Kwa hiyo kutokana na hayo yote maoni tukayaweka kwenye kapu moja, tukaanza kuyachambua. Hapa wanataka nini? Aha, hapa jamii inaonekana inataka pawe na somo la michezo. Jamii. Kwa hiyo haya yote tunaweza kusema ni maoni ya Watanzania na machapisho mbalimbali tuliyosoma, pamoja na kuangalia nchi zingine zilizopiga hatua kwenye eneo fulani wamefanyaje. Ndio tukaja na hiki kitu, tukaona hiki sasa ndio kitu chetu, tukajiamini hapo, tunasonga mbele na kitu chetu ambacho kinaenda kuonyesha kwamba kuna maboresho hayo. Kwa hiyo sio swala la mtu mmoja wala taasisi. Kwa hiyo hiyo ndio Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo inashughulika na masuala ya mitaala, ambapo jukumu lake kubwa ni kutafsiri sera ya elimu na kuweka kwenye vitendo kwa kutengeneza mitaala bora pamoja na vitendea kazi vyake. Kwa hiyo hiyo mojawapo pia iliyoleta pia tufanye maboresho, kwa sababu kama unatafsiri sera ya elimu, ukiangalia sera ya elimu ya 2014 toleo la 2023, kuna maboresho yametokea pale kwenye muundo wa elimu. Wamesema darasa la kwanza mpaka la sita. Kwa hiyo ilibidi na sisi tutengeneze, tufumue mitaala yetu iweze kuendana na sera ya elimu. Wasome kwa Kiswahili na kwa Kiingereza na lugha zingine. Ndio maana ukiangalia kwenye vitabu tuna Kichina, tuna Kifaransa kama unaona kwenye lugha literature in English, tuna fasihi ya Kiswahili, tuna French, Arabic, Kichina kiko pale. Kwa watoto wengine anaweza akasoma kilimo lakini akaamua kuamua kusoma Kichina, anaruhusiwa, ili mradi yale masomo ya sayansi pale yatimie na yale sita ya msingi, na hicho alicho naye kitamfaa kwa maisha yake.
Sawa, mimi nikushukuru, nimeelewa sana.
Karibu sana, tupelekee kwa wananchi kuhusu maboresho yaliyotokea.